Lakini salama salama eh?
Eh, haya, kwanza nimekuja kupa hongera yako.
Asante. Ehe.
Asante sana mtaalamu.
Ah, usijali. Mimi kama nilivyoambia.
Eh.
Ah?
Eh.
Ila cha muhimu labda mwambie poleni sana kwa kile nilichokifanya kwa ajili ya kumsaidia Nikita huyu, ilikuwa haina budi zaidi ya kumsaidia kwa sababu, na ndio maana nikawaambia poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Eh?
Tunashukuru.
Haya.
Sasa mimi niko na swali moja mtaalamu, kwa sababu ni mara nyingi inakuwa tunasikia, kwa sababu mama kuna baadhi ya watu waliwaona ambao walishafariki, na akiwemo ule mke wangu ambaye alifariki ambaye ni Halima, ushanifahamu?
Naam baba. Naam. Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Sasa na tunavyosikia kwamba mara nyingi mtu anapotolewa kikoa wanakuwa washaona mla nyama.
Ehe. Ndio.
Sasa vereje kwamba ule mke wangu hawezi kuonekana?
Ndio. Eh?
Na bali kuonekana, unaweza ukamrejesha.
Kitu kidogo sana hicho. Labda mwambie kitu kimoja. Kwanza yategemea huyo mtu aliyetolewa kwenye kijiji ana kipaji kiasi gani na ana uwezo kiasi gani, kwa sababu sio kila anayetolewa kule henda akiliwa nyama. Si kweli. Kuna wengine waangaliwa kipaji chao kivipi. Kwa hiyo wakifika kule kazi yao kumtumia tu kwenye mambo yao, lakini si kwamba wamtumia kusema wamle nyama, si kweli. Ehe.
Ndio kuna kijana alimuona huyu mama pia anaitwa sijui Solet, ndio yule mpiga piga ngoma.
Sasa yule si ndio alikuwa akipiga ngoma yule siku za sikukuu? Naamini maneno yako.
Ha?
Kwa sababu yule kijana alikuwa ni mpigaji ngoma vile katika viwanja siku za sikukuu, na kule nimemuona bado anaendelea na kazi ile ya kupiga ngoma.
Basi akanzaliwa na nyota ngoma huyo. Akanzaliwa na nyota ngoma huyo. Ukitaka sema ng'ombe ya Mungu ng'ombe bana.
Barikiwa bwana, unani?
Kitu gani? Ukadinunua.
Yule alikuwa ni stahili kuongeza majonjo pale, nyinyi mkashtuka.
Yaani mimi nacheza tu kama hapa niko mwituni sasa.
Eh? Kuongeza machocho. Hapo usitoke.